Kama unawategemea watoto wako waje kukutunza uzeeni, jiulize, je, wewe umewatunza wazazi wako kwa sasa? Maana yake usije kuwapa watoto zako kazi iliyokushinda. Tafakari, maana hichi unachowafanyia wazazi wako leo ndicho kitakachokukuta wewe mwenyewe.
Mkoi TV.
Ya, mimi kwa jina kabisa naitwa Tumaini Chiru Mabula. Mimi sehemu ambayo nimezaliwa, mimi nimezaliwa wilaya ya Bariadi. Kijiji kimoja kinaitwa Nyangokolwa, kata ya Somanda pale ndio nimezaliwa mimi na mimi kwa jina naitwa Tumaini Chiru Mabula. Ni mzaliwa wa sehemu moja inaitwa mkoa wa Simiyu, wilaya ya Bariadi, kata ya Somanda, kijiji cha Nyangokolwa pale. Cha kwanza mimi namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka, mwingi wa kila kitu, lakini pia naishukuru pia serikali ya Jamhuri ya Muungano inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan. Namshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano kwa kuweza kuzitambua haki zetu na sisi wanyonge tukaweza kuwa huru na maisha mengine. Kuna mengi sana ndugu zangu wa Tanzania wenzangu ambao naweza kuelezea hapa kupitia EFM Radio kwa sababu mimi unayeniona leo hapa ninazungumza na EFM Radio nikiwa niko live, nikiwa niko online pia. Ni kijana ambaye nimepitia changamoto nyingi. Kupitia hiki kipindi cha Niazime Sikio nimeweza kuwatafuta EFM kwa sababu ni redio ambayo watu wengi sehemu ya changamoto zao wanazipeleka EFM Radio, na mimi ningeomba ndugu zangu mniazime sikio na mnisikilize kile ambacho nawaelezeni leo, kwa sababu mimi kijana ambaye nimekaa mahabusu kwa muda wa miaka 9 nikiwa gerezani. Mimi ningeomba kwa sababu ya changamoto ambayo mimi ilinipata. Changamoto ambayo ilinipata ni sehemu ya kujifunza kwa kijana, mama, mdada. Niko mbele yenu leo nikizungumza, ningeomba mniazime sikio ndugu zangu, niwaeleze na kile ambacho kilitokea mpaka mimi leo nikafika hapa kwenye kipindi cha Niazime Sikio kwenye EFM Radio. Hii sehemu ambayo naenda kuelezea katika maisha yangu, labda nirudi nyuma kidogo ili muweze kujifunza kitu. Ya. Mimi ni mzaliwa wa sehemu kama nilivyojitambulisha Simiyu, wilaya ya Bariadi, lakini ni kijana ambaye nimepitia changamoto kama ninavyosema. Mimi nilikuwa nyumbani, nilikuwa huko wilaya ya Bariadi, kijiji cha Nyangokolwa, kata ya Somanda. Nilikuwa ni kijana ambaye nilikuwa najishughulisha na biashara tu ya kilimo, nilikuwa ni mkulima. Maisha yakaenda, ilipofika mwaka 2007 nikatoka zangu nyumbani Bariadi, nikasema kwa sababu sehemu ya Dar es Salaam ni mtu yoyote anaweza akaenda Dar es Salaam kwa ajili ya kutafuta maisha. Mtu yoyote, kijana yoyote alokuwepo mkoani anaamini ukifika Dar es Salaam ni sehemu ya mafanikio kwenye maisha. Kila mmoja anaamini hivyo. Hata tuliokuwa ndani ya Dar es Salaam pia tunaamini hivyo kwamba Dar es Salaam, ukiwa Dar es Salaam hata kama utakuwa huna elimu, utakuwa huna nini, lakini ni sehemu ambayo unaweza ukajifunza sana kwenye maisha vitu vingi. Aidha mtu anakuambia mimi nikienda Dar es Salaam nitakuwa tajiri, nikienda Dar es Salaam nitakuwa na hela. Kila mtu anaamini hivyo, na mimi kwa hiyo nilikuwa naamini hivyo kwamba nikifika Dar es Salaam nitakuwa na mafanikio ya kimaisha. Kwa hiyo nikatoka zangu mwaka 2007 nikaja zangu Dar es Salaam. Wakati huo nilikuwa sina ndugu, sina mjomba, sina shangazi, sina ndugu yoyote ambaye labda naweza nikafikia kwake aidha au nikafika nikawa naishi kwake. Aidha labda mtu wa karibu tu, jamaa, ndugu jamaa, nilikuwa sina kabisa. Kasafiri nikaja mpaka Dar es Salaam hapa. Wakati huo mimi nilikuwa na umri wa miaka 17 tu, nilikuwa bado mdogo. Baada ya kufika Dar es Salaam nikawa sina pa kulala, nikawa sina sehemu ambayo mimi labda naishi, sehemu ya kula ikawa ni changamoto. Lakini Mungu alisaidia sana kwa sababu nilikuwa na mimi shida yangu nipate kazi na nini, na wakati huo Ujanja Dar es Salaam ulikuwepo mwingi na nini, lakini ilikuwa watu walikuwa na imani sana, watu wa mkoani. Ukitoka mkoani ukija Dar es Salaam wanaamini wewe sio mtu mbaya. Kwa hiyo kuna mama mmoja nilikuwa mimi nalala nje tu pale Kariakoo pale. Yule mama nikaongea naye nikamwomba kazi, alikuwa anafanya kazi ya kuuza chakula. Baada ya kufika pale nikawa mimi sasa nimeongea naye pale, nilivyozungumza naye akaniambia basi kama ni kazi Tumaini, unaweza ukapata kazi tu hapa kwangu utakuwa unafanya, lakini mimi mshahara wangu ambao nitakuwa nakulipa kwa siku ni 2000. Nikikuona kazi yako unafanya vizuri nitakuongeza, nitakuwa nakulipa 3000. Nikasema basi hamna shida, nikawa nafanya kazi pale. Sasa kama unavyojua tena, ukiwa mjini, ukiwa mwaminifu na ukiwa unafanya kazi yako kwa uaminifu, maana yake watu wengine pia wanaweza wakatamani ufanye kazi na wao kupitia ule uaminifu wako. Kuna jamaa mmoja pale pale Kariakoo, kwa sababu nilikuwa nikimaliza kazi ya chakula pale, nilikuwa naenda kutembea tembea kuzurura Kariakoo pale, mtaa Mafia na Jangwani pale, wa mtaa Vipodozi ule. Kwa hiyo nikakutana na mtu mmoja, akawa ni mtu wa karibu tu kwangu, anakujaga na yeye kula kwa yule mama, kwa sababu yule mama alikuwa ni mama ntilia anauza chakula. Akaniambia, dogo, nimependa uaminifu wako, kwa hiyo mimi nataka nikufundishe kazi, lakini mimi kazi yangu sitokuajiri wewe, utajiajiri wewe mwenyewe. Sema kwa kipindi hiki ambacho nakufundisha na wewe ufanyaje? Nataka uwe na maisha yako, kwa sababu mjini hapa tunasaidizana. Jamaa alikuwa ni mtu wa Arusha huko, umeona. Kweli tukazungumza naye. Baada ya kuzungumza naye yule mama hasa nikawa namdai pia pesa zangu na nini, maana yeye alikuwa ananiambia hela ananiwekea kutokana na umri nilokuwa nao, alafu alikuwa ananitisha sana, Dar es Salaam kuna wezi, kuna matapeli, sijui kuna nini, wewe usikae na hela, hela zako nakuwekea. Nikidai zile hela huwezi ukaamini, ilikuwa ngumu sana kulipa. Mwaka 2008 nikawa mimi nimeachana na yule mama, nikawa sasa nafanya kazi na yule jamaa. Alikuwa anaitwa, yeye jamaa alikuwa anaitwa Michael. Akanifundisha pale, bana, kazi iko hivi, kuna vipodozi hivi, unakuwa unachukua sample unaenda kwenye maduka unatembeza zile sample. Baada ukishapata mteja labda kwenye maduka yao huko, yani unakuwa winga. Yani winga, nikizungumza winga, watu wengi kama mnaelewa maana ya winga au ngoja nieleze ili mpate kuelewa. Yani maana ya winga ni mtu ambao unakuwa dalali wa vipodozi. Mtu ana mzigo wake wa vipodozi mwingi, anauza kwa jumla, wewe unachukua sample moja moja unaenda unaonesha kwenye maduka ya watu ambao wao wanauza rejareja. Kwa hiyo ukionesha, wakikwambia niletee bidhaa hii labda niletee dazeni 5 au katoni 5 au nini, vipodozi hivi na hivyo, unachukua unapeleka. Ukishapeleka, maana yake sasa kama huyu huku bosi umeelewana naye, labda wewe kwamba dazeni moja 40,000, wewe ukifika kule labda yule mtu wa dukani umeongea naye unamuuzia labda 50,000 au 60,000, 20,000 inakuwa ya kwako. Kwa hiyo ndo maana ya winga hivyo. Kwa hiyo jamaa akanifundisha zile kazi, nikawa nazifanya hizo kazi za vipodozi. Yule mama nilikuwa nishaachana naye tayari na hela zangu sikuenda kudai tena. Ikawa kuna sehemu moja ameniombea yule jamaa niwe nalala, ambapo ni kwa mlinzi pale pale Kariakoo. Na mimi sasa kuna hii michezo kama mnaifahamu, najua Watanzania wengi mnaifahamu michezo ile ya kucheza kwa hela, yani 10,000, 5,000, hivyo. Kwa hiyo nikawa na mimi nashiriki kwenye michezo. Sasa hela yangu nyingi nikawa nawekeza sana huko. Nikawa yani mimi na majina yani sehemu tofauti tofauti kama matano hivi. Hapa 5,000, hapa 3,000, hapa 10,000 nikawa na, kwa sababu kwa siku nilikuwa napata hela zaidi ya 50,000 nilikuwa napata hela hiyo. Kwa hiyo nikawa ile hela naiweka kama hivyo pasipo kwa uaminifu kabisa. Nilikuwa najiamini kwamba siwezi kudhulumiwa, na kweli hawakunidhulumu wale watu. Nikawa nacheza michezo hivyo huku bado nalala kwa mlinzi. Majina yangu mimi nikaomba yawe ya mwisho kabisa. Kweli Mungu akasaidia, nikawa nimecheza hiyo michezo nikapata pesa. Baada ya kupata pesa, Nikapokea majina, nashukuru Mungu nilikuwa napokea, yani alivyokuwa ya mwisho nilikuwa nachukua labda leo nimechukua jina langu hili, kesho tena nachukua kwingine hivyo. Kazikusanya zile hela. Kulikuwa na rafiki yangu mmoja, yeye anaitwa Justin, umeona. Nikawa nimeongea naye. Baada ya kuongea naye nikamwambia bana, mimi nahitaji sasa na mimi nipange nini chumba. Hivi mitaa gani wewe unakaa? Akaniambia bana, mimi nakaa maeneo ya Mwananyamala Kisiwani pale Kichangani, karibu na shule ya ile ya nini ya Mwananyamala shule pale. Kuna kituo kinaitwa Mwananyamala shule na ndio kuna shule yenyewe ipo pale nyuma yake. Kwa hiyo baada ya hapo nikawa jamani nimeongea naye nikamuuliza chumba kule naweza kupata shilingi ngapi? Kipindi hicho akaniambia ilikuwa ni mwaka 2010. Yaani muda ushaendaenda na mimi nishakuwa na pesa na mimi maisha ya mjini yakawa hainisumbui, pia nilishakuwa mwenyeji Dar es Salaam, kwa hiyo ilikuwa hainisumbui sana. Nikawa mimi nimeongea naye nikaenda naye chumba 30,000 tu. Nikawa tumelipia pale miezi 6. Huwezi ukaamini kwa sababu si nilikuwa na hela na yule yeye alikuwa hajui kama mimi na hela nyingi kiasi gani, alikuwa hajui. Sasa yeye kama yeye akaniambia sasa itakuwaje hujanunua hata vitu vya kuweza wewe, godoro, kitanda, sijui vitu vya ndani hujanunua, itakuwaje? Na chumba ushakilipia. Nikamwambia hilo swala wewe niachie mimi, wewe nifuate tu mimi, siku yako ya leo yote nataka tuzunguke mimi na wewe, alafu kuna vitu nataka ninunue, nataka unisaidie tu, hata kukulipa mimi nitakulipa. Jamaa akaniambia basi hamna shida rafiki yangu. Nikazunguka, nikaenda sehemu, nikamwambia nipeleke sehemu wanauza vitanda hapa Mwananyamala, tukaenda kidogo tukaelewana bei pale ikawa ngumu kidogo, tunaondoka, jamaa anatuita kama unavyojua biashara za mjini, njoo bana, basi kama vipi leta hiyo hela tuliongea. Nikanunua kitanda pale, nikaenda sehemu inauzwa magodoro, nikanunua godoro, nikanunua mashuka, nikanunua kapeti, nikawa nimeweka vitu vyote ndani. Kesho yake pia nikawa nimeenda zangu Kariakoo, sikuenda kwa ajili ya kufanya kazi wala nini. Nikaenda tu nikanunua TV, nikanunua redio, nikaweka ndani. Nikanunua na vyombo vya kupikia pikia hivi nikaweka ndani. Sasa maisha yameenda. Mwaka 2013 yule yule rafiki yangu, kwa sababu yeye ndo alikuwa mtu wa karibu kwangu na yeye ndo alikuwa mwenyeji Mwananyamala pale. Na yeye background yake ya maisha alikuwa yeye anakaa na dada yake na shemeji yake. Kwa hiyo alikuwa amepanga chumba na sebule, vyumba kama viwili hivi na sebule pale Mwananyamala. Na walikuwa yani dada yake ana watoto wawili na yule shemeji yake ndo anakaa naye pale. Kwa hiyo sasa mwaka 2013 jamaa akaja akanipigia simu asubuhi, vipi Tumaini? Nikamwambia poa, uko wapi? Niko nyumbani hapa ndo najiandaandaa, nataka niende zangu Kariakoo, kwa sababu mimi nilikuwa stoki mapema sana, nilikuwa natoka labda saa 2 saa 3 huko ndo naenda, kwa sababu kazi si ya kujiajiri mwenyewe ya uwinga. Hakuna bosi ambaye anaweza akaniambia labda we mbona umechelewa kazini, ilikuwa haiko hivyo. Nishakuwa na maisha yangu, nishaendelea kimaisha, nishapiga hatua ya kimaisha. Yaani nilikuwa sipati shida ya kusema labda nakosa kula au nini, ilikuwa sio hivyo. Kwa hiyo nilikuwa na uhakika wa kula na kuwa na matumizi yangu, nanunua chochote ninachokitaka hivyo yani. Yaani uwezo ambao nilikuwa sina mimi labda wa kununua gari au kitu chochote cha moto ndio nilikuwa sina uwezo. Lakini hata pikipiki mimi nilikuwa na uwezo kuinunua, lakini yani nilikuwa sina shida na vitu kama hivyo. Mimi nilikuwa nawaza kwamba niwe na maisha yangu, ni survive kimaisha, nipige hatua kimaisha, nioe, niwe na mke wangu na nini. Wakati huo mwaka 2013 nilikuwa nishatimiza umri kama wa miaka 23. Kwa hiyo jamaa alivyonipigia asubuhi, nikamwambia njoo, akaja. Baada ya kufika, lakini hakuja peke yake, akaja na mwanamke pale. Baada ya kufika na mwanamke wake pale, akawa sasa nimemwambia mbona sasa mgeni mwenyewe ulokuja naye tena umemwacha nje? Akaniambia ngoja niongee na wewe tu Tumaini kwanza, alafu huyu mgeni ataingia tu ndani. Akaja akaanza kuniambia bana, mimi bana sina kitu leo, yani sina hata mia hapa. Lakini mimi shida yangu kubwa nataka unisaidie jambo moja. Nataka Uniazime chumba, umeona? Sababu leo sina hela hapa mfukoni nina 5,000, na huyo binti kama unavyojua si shemeji yako unamfahamu, hapa itahitajika ale nini mchana au sasa hivi chai asubuhi. Sasa mimi mwenyewe nina 5,000 tu hii, ndugu yangu, tunafanyaje? Nikamwambia sasa wewe una kwenu, kwa nini usimpeleke mwanamke kwe? Hii mimi nazungumza ili Watanzania wote vijana wenzangu na Watanzania wote ambao mnanisikia kwa hiki kipindi cha Niazime Sikio, nataka mjifunze kupitia mimi. Mimi ni mfano kwa wengine, mjifunze ili matatizo mengine mnaweza mkaepukana nao nyinyi wenyewe kwa kupitia aidha mimi. Kama jambo hili likikugusa, basi sidhani kama unaweza ukaendelea na mambo ya ajabu au mambo ya kidunia zaidi. Ningeomba tu niazime sikio, nisikilize ili ujifunze na wewe pia maisha jinsi yanavyoweza mtu kumkuta changamoto muda wote wakati wowote. Kwa hiyo nikawa nimemwazima chumba, nikampa na hela pale, nikamwambia basi nyingine utafanyaje? Utaongezea kwenye hiyo hela uliokuwa nayo, kama kula mtanunua chakula nini fresh. Lakini sasa nikamuuliza swali, kwa nini wewe huyu mwanamke usingempeleka kwenu? Akaniambia bana, pale nyumbani kama unavyojua dada yangu amepanga na ninakaa na shemeji yangu, na unavyojua mazingira ya nyumbani huwezi ukafanya hivyo. Ina maana nitaonekana yani mimi mtu ajabu sana, nachukua wanawake naenda nao pale nyumbani, inakuwa sio tabia nzuri. Nikamwambia kwa sababu wewe ni rafiki yangu na wewe ndio mtu mmoja ambao umenisaidia sana kwa kiwango kikubwa, shida ya kwako ni shida yangu, shida yangu pia ni ya kwako. Kwa hiyo mimi sina shida na wewe, ni rafiki yangu, hakuna tatizo. Chumba hiki hapo. Nikamwambia sasa ukitaka kuondoka, funguo utaiacha dukani kwa Mangi hapo. Kulikuwa na duka kwa nje, utaiacha hapo. Pia ukitaka kama yule Mangi atakuwa hayupo yule wa dukani, kwa sababu kulikuwa ninapokaa mimi pale Mwananyamala kulikuwa ile nyumba ilikuwa na duka kwa nje. Yaani kwa nje tu ukiwa unaingia hivi getini ilikuwa ina duka. Kwa hiyo nikamwambia utaiacha hapo fungua, kama yule atakuwa hayupo basi cha msingi utamwachia, kuna mpangaji mwenzangu hapo fungua. Akasema sawa, hamna shida. Wakaingia na mwanamke wake, mimi nikaoga zangu nikaondoka zangu Kariakoo kwenye kazi zangu. Sasa imefika jioni, mimi kawaida yangu nilikuwaga sio mzurulaji sana, nikawa nimenunua CD yangu kama unavyojua hizi CD za nini za zile za 1000 moja zile, nikawa nimenunua CD yangu nikawa naelekea nyumbani. Nikafika pale nikashuka pale nikapanda daladala pale nikafika Mwananyamala pale shule nikashuka. Nikasema sasa hivi siwezi kwenda kupika sasa hivi, leo nimechoka choka sana. Yaani moyo ulikuwa mzito tu siku hiyo kupita popote. Nikawa nimenunua mpaka chipsi pale, nikanunua chipsi zangu na mishikaki pale, nikasema nitaenda kula nyumbani. Sasa nimetembea pale, baada ya kushuka tu ilikuwa sio sehemu ya kupanda pikipiki au ya kusema labda utembee umbali mrefu, ilikuwa ni karibu sana. Nikawa mimi sasa nimetembea pale, nishachukua chakula changu, ilikuwa ishafika tena kama saa 12:30 hivi. Kaenda mpaka pale dukani kwa yule Mangi, bana Mangi vipi, shwari fresh, uko poa bana, Tumaini vipi? Ndio unarudi mwanangu naona. Nikamwambia eh. Nikamwambia bana, kuna yule jamaa nilimwambia kuachie funguo yangu hapa, vipi amekuachia? Ah, sawa, hata mimi mwenyewe nakumbuka asubuhi uliniambia, lakini mimi sijaachiwa funguo yoyote, ila mshikaji mwenyewe, mshikaji wako anazingua. Nikamwambia anazingua nini tena? Tatizo nini? Jamaa akachukua soda mbili hapa, alafu hajanilipa. Umeona? Hajanilipa, yani namdai hela hapa, alafu sijajua kwa nini amenifanyia hivyo. Nikamwambia kama umeachiwa funguo hiyo hela, kwa sababu mimi nilikuwa najua mshikaji hana hela, hata kama ile hela nilomwachia mimi ilikuwa ni hela ambayo kwa masuala ya kula tu na nini, inawezekana kama unavyojua kwa vijana sisi, ukiwa na mwanamke naona nataka uoneshe yani kwamba una hela kidogo na nini, inakuwa hivyo, kwa sababu wanawake wenyewe sio kwamba labda mimi nawasema vibaya, kwa sababu wanawake ni mama zetu na nini, siwezi kuwasema vibaya, lakini mabinti wengi wa siku hizi wamekuwa yani kwamba upendo wao lazima uwe na chochote kitu na nini ndio unakuwa naye. Kwa hivyo, kwa hiyo nikajua kabisa labda mshikaji amempa Mwanamke wake hela nini. Kwa hiyo swala la soda hapa itakuwa mimi nitalimaliza, kwa sababu mimi si nilikuwa napata hela, nilikuwa nina hela, nilikuwa yani najiamini, yani kwenye hela ndogo ndogo hizi nilikuwa naona kawaida tu. 1000 yenyewe nilikuwa naona yani ni hela ndogo sana. Kwa hiyo nikawa nimemwambia basi kama hajakuachia labda kaiacha ndani ya 1000 yako, mimi nitakuja nitakuletea sasa hivi nikitoka, kwa sababu mimi mwenyewe nahitaji nije nichukue maji na soda hapo. Sawa, hamna shida basi Tumaini, nakuaminia ndugu yangu, akawa ananiambia hivyo yule mangi. Sasa nikaenda mpaka ndani sasa pale nikafika kwa yule mpangaji mwenzangu nikapiga hodi, kaka vipi, ndio unarudi? Nikamwambia ndio narudi dada yangu, mambo poa kabisa, unaendeleaje? Poa. Ah, bana yule jamaa nilimwambia kuachie funguo yangu, nakumbuka asubuhi. Eh, nakumbuka. Lakini hajaniachia funguo, ila muda saa 9 hapa nilimuona anatoka, yule dada ndo ananiambia hivyo. Nimemuona yeye mwenyewe akiwa anatoka tu saa 9. Nikasema sasa kama mpaka sasa hivi labda basi dadangu hamna shida. Nikawa najiuliza maswali kwamba mpaka sasa hivi kama yeye yuko ndani, mimi nitalala wapi hasa na chumba cha kwangu? Alafu isitoshe kama yuko na mwanamke wake ndani mpaka sasa hivi, tutalalaje watu watatu, wa kiume wawili mwanamke mmoja? Hicho kitu kinawezekanaje? Sitapata kesi hata kubaka hapa. Nikawa sasa nikawa nimekasema ngoja nipige hodi. Nikapiga hodi kwenye chumba changu, kwa sababu huwezi ukaingia tu watu umewaacha wakiwa mwanamke na mwanaume, hauwezi ukaingia tu ndani. Hata kama angekuwa mwanamke peke yake huwezi ukaingia tu ndani, sio ustaarabu. Hata kama angekuwepo mwanaume pia huwezi kufanya hivyo. Kwa hiyo nikapiga hodi kimya, piga hodi kimya, piga hodi kimya. Nikaanza kuchukia, huyu jamaa vipi, anafanya nini sasa mpaka sasa hivi? Napiga simu yake, simu haipatikani. Piga simu yake haipatikani. Nikasema ngoja niguse kitasa, labda wamelala. Kugusa kitasa hivi mlango uko wazi tu. Kuingia ndani hivi namkuta mwanamke amelala chini, macho yameangalia moja kwa moja. Kusema kweli, yani nikachoka sana. Nikasema labda huyu mwanamke wameondoka na mshikaji, kwa hiyo yeye wao wa nje huku niliwaambia kwamba waachiwe funguo, aiza wananidanganya, wamenizunguka tu. Hawa watakuwa wamenizunguka. Huyu mwanamke labda kapenda nini chumba changu, kapenda geto langu jinsi lilivyo. Kwa hiyo siwezi nika lakini sasa shemeji yangu huyu mimi nitafanyaje? Nikasema mimi hapana bana. Hata kama kakipenda chumba changu amerudi yeye kama yeye, lakini kashatembea na rafiki yangu alafu tena aje kuwa na mimi ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo nikaanza mimi kumwamsha pale, nikawa namgusa kwenye bega nikiwa sijui kama ashapoteza maisha. Kwa hiyo nikawa namwamsha, shemeji, shemeji kimya, shemeji, shemeji kimya, shemeji, shemeji kimya. Kwa hiyo sasa jinsi ilivyokuwa, nikawa natoka ndani naingia ndani, zile chips nilizokuwa nazo hata muda wa kuzila tena sina. Natoka jasho na yani natoka jasho yani kiasi cha kwamba ni jinsi nilivyokuwa nimeloa shati langu nilokuwa nimevaa kama vile nimemwagiwa ndoo ya maji nzima. Kwa hiyo nikawa yani nateseka sana siku hiyo, yani nikawa yani naingia ndani na kutoka, naingia ndani na kutoka. Sasa wapangaji wenzangu pia walikuwa wameshatoka nje hapo wanapiga story. Sasa washanizoea mimi ni mcheshi, nikisharudi kazini tunapiga story, tunacheka, tunafurahi. Siku hiyo ikawa tofauti na siku zote. Wakawa nielewe naingia ndani na kutoka. Ikabidi wanikamate sasa, waniambie bana, amkaa hapo chini kwanza. Lete maji, anamwagiza mpangaji mwingine ambaye alikuwa ni mdada. Lete maji hapo sister, akaleta maji, kunywa maji, nikanywa maji. Wakawa wananimwagia mwagia maji, wananiambia Tumaini unaumwa? Nikamwambia mimi siumwi. Una tatizo gani leo, mbona hauko sawa? Nikamwambia mimi sina tatizo lolote, lakini kuna yule rafiki yangu mnamjua. Tunamjua ndio, amefanyaje? Hapo kwenye amefanyaje hapo kidogo ikawa changamoto, ikanipelekea mimi kujiuliza maswali mengi sana kwamba nikiwaambia ukweli hawa wanaweza kanisaidia kweli? Eh, tunamjua ndio, amefanyaje? Nikamwambia si unajua alikuwa na mwanamke wake. Mwanamke wake amefanyaje?
Kila kitu amefanyaje? Nikasema hapa hii ni changamoto, lakini nikapiga moyo konde, nikasema acha niwaambie tu bana, yule mwanamke wake nimemkuta amelala chini. Sasa sijajua kama anaumwa au amepatwa na nini. Ningeomba kama kuna mtu yoyote ana namba ya bajaji au namba ya mtu yoyote mwenye gari, tumchukue tumpeleke wapi? Hospitali. Hauwezi ukaamini, wale wote wakanigeuka pale pale, wakasema sikiliza, hili tatizo ni la kwako, hakuna mtu atakayesogea kwenye chumba chako, na wewe kama wewe hapa huondoki. Cha msingi tunamuita mwenyekiti, mwenyekiti akija yeye ndo ataamua kesi yako wewe hii. Sijui kama anaumwa amefanyaje, mwenyekiti yeye ndo ataamua tumpeleke hospitali tumpeleke wapi, yeye mwenyekiti ndo ataamua. Nikamwambia mimi sikuwa najiamini kwamba kama ubaya mimi sijafanya mimi haina shida. Kwa hiyo akawa ameitwa mwenyekiti, mwenyekiti baada ya kuja pale akauliza uliza maswali, wewe Tumaini una nini leo bana? Nikamwambia mzee wangu mimi kuna jamaa mimi nilimwachia chumba hapa rafiki yangu. Kila siku vijana nawaambiaga, ule mzee akawa ananilaumu. Kila siku vijana nawaambiaga masuala ya kupeana vyumba haya ni makosa kisheria, akawa ananiambia ule mzee. Sema kweli alinilaumu sana ule mzee, akanilaumu sana, lakini nikawa namwambia samahani mzee, ni emergency tu za vijana hizi zimetokea. Basi hamna shida, amfungua chumba chako hapo. Nikamwambia mlango uko wazi, aingia wewe mwenyewe, wewe si ndio kwako bana. Kaingia yule mzee, kufika tu mlangoni alivyomtizama yule binti alivyokaa, akaniambia kwamba hili swala liko nje ya mimi, hili swala ni la polisi. Huyu mtu amepoteza maisha kwa jinsi alivyokaa tu, macho yake amepoteza maisha. Kwa hiyo akaniambia kaa chini, nikawa nimekaa chini. Akapigia simu polisi, wakaja askari wakampima pima yule binti pale na nini, wakampakia kwenye gari lao, na mimi wakanichukua kwenye gari, kwa sababu zilikuja gari mbili, nikawa nimepelekwa polisi. Kwa hiyo maisha yangu kuanzia hapo yaliharibikia hapo. Yule rafiki yangu jinsi ya kumpata au jinsi tena ya kujua kwamba yeye kaenda wapi ikawa ni changamoto. Kwa hiyo nimekaa polisi, polisi hata hawakunionea wala hawakusema kwamba labda wamenipiga au kufanyaje, hapana. Nilikuwa naulizwa maswali najibu, napelekwa chumba cha mahojiano kwa wapelelezi, naongea, naelezea. Kwa hiyo polisi walikuwa na mimi wananitendea haki yangu kama vile ambavyo na wao wapo kazini wanafanya kazi yao. Kwa hiyo ni haki yao, siwezi nikasema mimi eti nilipigwa sana na polisi au nilifanyaje, hapana. Kwa hiyo nikawa nimehojiwa pale, wakaniuliza tu kwamba unafahamu kwamba huyu rafiki yako ambaye ndo alikuwa amekaa na huyo mwanamke ndani kwako, unafahamu kwao wapi? Nikamwambia nafahamu. Tukaenda mpaka pale Mwananyamala tena, nilikuwa napafahamu pale wanapokaa dada yake na shemeji yake, nikaenda mpaka pale. Kwa hiyo kufika pale, changamoto iliyokuwepo tukakuta yani pale kumeachwa godoro, viti na meza. Watu wamehama usiku kwa usiku. Mwenye nyumba akaulizwa pale, akasema mimi hao watu kwanza kodi yao ilikuwa haijaisha, ilikuwa bado miezi kama 4 hivi. Bado yani ilikuwa kabisa bado kodi ipo. Na washanilipa kodi yangu, siwadai, labda wao wananidai tu kukaa makazi yao basi. Lakini nashangaa watu wamehama, sijui hata wamehama saa ngapi, wameacha godoro hapo, wameacha viti, wameacha meza hii hapo. Sijui mimi mwenyewe nimeshangaa, labda nikajua watarudi au nikajua labda walikuwa hawapo, wameibiwa. Umeona? Ndio maana hivi vitu vyao vipo hapa. Umetoa taarifa sehemu yoyote mzee? Akasema nimetoa taarifa mimi kwa mwenyekiti, taarifa zangu zipo kwa mwenyekiti, kwa mjumbe zipo taarifa zangu. Basi sawa mzee, wakamhojihoji pale, wakaongea naye. Nikaulizwa tena kwamba unapafahamu kwao zaidi ya hapa walipokuwa wamepanga? Nikamwambia usema kweli, sehemu ambayo nawafahamu hao watu ni hapa tu, kwa sababu mimi ninachokielewa wao ni watu wa Mbeya, lakini sielewi ni Mbeya sehemu gani, kwao Mbeya sehemu wapi, kwa sababu sijawahi kufika Mbeya na sipajui mimi Mbeya na sijawahi kwenda kwenye maisha yangu. Mimi nimetoka tu nyumbani huko Bariadi, mkoa wa Simiyu, nikaja zangu wapi? Dar es Salaam. Kwa hiyo baadhi ya mikoa mingine mimi sijawahi kwenda.
Umeona? Basi sawa, turudi. Karudishwa ndani, kaendelea kufanyiwa upelelezi, nikachukuliwa nikapelekwa mahakamani. Mahakamani baada ya kufika, nikawa nimesomewa kesi yangu, nikaulizwa, nikajibu pale. Baada ya kujibu yale maswali nilioulizwa pale, nikawa nimechukuliwa nikapelekwa gerezani. Kwa safari yangu ilianzia hapo. Nimekaa toka mwaka 2013 tarehe 17 mwezi wa pili tarehe 17 mwaka 2013 mpaka mwaka 2018. Wakati huo nilikuwa nimeshakaa miaka kama mitano hivi. Sasa baada ya kukaa miaka mitano, upelelezi kama unavyojua, mtu ukifanya ubaya na Mungu naye mtu anamlipa kitu anachostahili. Kwa hiyo jamaa alijua amekimbia, mimi ameniweza na nini. Kwa hiyo akawa yeye anaishi Burundi huko mipakani mwa Tanzania na Burundi, akawa yeye anaishi huko. Kwa hiyo baada ya kuwa anaishi huko, ikawa sasa anaingia ndani ya nchi, ananunua wale dagaa wa Kigoma wale, anaenda kuuza katika vijiji vya Burundi, kwa sababu yeye alikuwa anakaa upande wa Burundi huko. Sasa kama unavyojua nchi jirani, majirani zetu aidha Kenya aidha Burundi, ni majirani ambao tunakaa nao kwa mipakani pale. Mtu anaweza akaingia akaenda kwa jirani mwingine ambaye Mtanzania, mtu anaenda kwa jirani mwingine ambaye ni Mrundi. Yaani tunaishi hivyo vizuri kwa sababu sisi ni Waafrika wote na sisi Watanzania ni wakarimu sana. Kwa hiyo jamaa akawa anaingia na kutoka pale, akakutana na watu wa migration, bana, tunakuona kila siku wewe hapa unapita na basikeli yako unaingia na kutoka. Mimi nanukuu jinsi yeye ambavyo alijieleza, jinsi gani alipatikana, alikamatwaje, na nukuu jinsi ambavyo yeye alivyojieleza. Kwa hiyo akaulizwa pale kwamba tunakuona wewe unaingia na kutoka kila siku, wewe ni Mtanzania au ni Mrundi? Jamaa akajibu mimi ni Mrundi. Wewe ni Mrundi eh? Ameongea Kirundi, jamaa anakijua vizuri, ashakaa miaka mitano anakifahamu Kirundi uzuri kabisa. Ameongea Kiswahili. Sasa kwenye Kiswahili hapo ndo akawapa mashaka. Kwa hiyo wakasema wewe ueleweki, yaani Kirundi unaongea vizuri, lakini Kiswahili chako mbona kama cha Mtanzania wewe? Basi sawa, sisi tusiseme mengi, twende tuna mashine zetu, ukaweke nini fingerprint zako, tutaleta pale detail kama wewe ni Mtanzania au ni Mrundi, tutajua pale. Jamaa si hajui yeye zile mashine zina maana gani, zipo kwa sababu gani. Akaenda akaweka fingerprint zake. Baada ya kuweka fingerprint zikaleta maelezo pale kwamba yeye alifanya mauaji toka mwaka 2013 tarehe 17 ya mwezi wa pili. Kwa hiyo anatafutwa. Wakamwambia sisi wewe sio mtu wetu, wewe ni mtu wa polisi. Wakamkabidhisha kwa polisi. Baada ya kumkabidhisha kwa polisi, polisi wakamsafirisha kutoka huko mpakani mwa Tanzania na Burundi, Kigoma huko, akaletwa mpaka Dar es Salaam. Mimi nikachukuliwa kwenda kumtambua, nikaenda nikamtambua kama ni yeye ambaye ni rafiki yangu, na yeye akanitambua pale. Tukawa sasa kesi yetu imeunganishwa. Lakini baada ya hapo pia nikakaa miaka 4, umeona mambo ya upelelezi ya kwake yakamilike na nini, kama ni kweli na nini, na vipimo vikawa vimethibitisha kama yeye ndio alofanya hilo tukio la mauaji, kumuua huyo mwanamke. Na pia yeye aliulizwa kwamba ilikuweje mpaka huyo mwanamke akapoteza maisha. Akasema kwamba yeye alikuwa na huyo mwanamke wake, alipigiwa simu na mwanaume mwingine. Baada ya kupigiwa simu na mwanaume mwingine, akamuuliza ni nani huyo? Akasema kwamba ni mwanaume tu wa rafiki yangu, ni shemeji yangu. Jamaa akawa amepotezea, ameona tu kawaida kama ni shemeji yake atakuwa labda anamtafuta kwa sababu mwanamke wake labda hajaonana naye, ikawa iko hivyo. Lakini sasa yule jamaa akaendelea kupiga simu, mwanamke naye si yupo na mwanaume wake, kwa hiyo akawa amepotezea zile simu. Jamaa naye namba ile sikashaiangalia, akashaiona, akapotezea. Sasa yule jamaa kule baada ya kuona hapokelewi simu, akaamua kutuma message, mpenzi wangu vipi, mbona hunipokelei simu na pia umenikatia simu, na jana uliniambia nisifunge mlango utakuja nyumbani, mbona umenilaza mlango wazi?
Kwa hiyo sasa jamaa akawa ameiwahi simu, akasoma yeye message. Sasa changamoto moja kubwa iliyokuwepo kati ya sisi vijana wa kiume na wa kike na vijana wa kike, yani ninavyosema mabinti jinsi walivyo, kosa kubwa sana ukichukua simu yake, yani hawezi kukubali. Kwa hiyo yeye baada ya jamaa kashaisoma ile message, akawa na yeye anataka simu yake, yani anataka simu yake na anataka aondoke. Jamaa sasa kwa hasira akaona ile message, akamwambia yani wewe uko na mimi alafu bado uko na watu wengine na nini, akamwambia nipe simu yangu. Kwa hiyo ugomvi ulianzia hapo. Katika kupigana kwao, jamaa akashikwa hasira akampiga nyuma ya kichogo, ndio akawa amepoteza maisha. Na jamaa sasa akaulizwa kwa nini wewe ulikimbia? Akasema mimi nilijua tu amezimia, nikajua labda akija kuamka ataniletea fujo pale mtaani, itakuwa sio vizuri. Sasa kwa nini ulienda mbali hivyo? Mimi nilienda kimaisha tu. Basi maelezo yako yenyewe yashatutosheleza, utaenda kujua wapi? Utaenda kujua mahakamani huko. Kwa hiyo ndo tukawa sasa tuko pamoja, maisha yetu yakawa yako hivyo. Nimekaa miaka hiyo 4, ukiunganisha na hii miaka 5 inakuja kuwa miaka 9. Lakini pia mimi niliingia gerezani nikiwa na umri wa miaka 23 tu. Nimekuja kutoka nikiwa na umri wa miaka 32 ambao nimetoka mwaka jana mwezi wa 5 tarehe 15. Umeona? Kwa hiyo mwaka jana tarehe 15 ya mwezi wa 5 mwaka 2022 nikawa nimetoka. Na pia ndio maana mimi namshukuru sana mama Rais wa Jamhuri ya Muungano, baada ya pia yeye kuwa na mamlaka katika nchi, kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano, vitu vingi amevibadilisha. Watu tumeweza kutambua haki zetu, watu tumeweza kupata haki zetu. Kwa hiyo mimi nilikuwa mahabusu kwa muda wote wa miaka 9. Lakini baada ya kuingia Mama Samia Suluhu Hassan madarakani, haki yangu na mimi nimeweza kuipata na nikawa nimeachiwa huru, haki yangu ikawa imefanyika. Na pia huyo rafiki yangu yupo gerezani mpaka leo. Mambo mengine siwezi nikayazungumza kwa sababu ni mambo ambayo ya kimahakama, ni mambo ya kiserikali, yako nje ya uwezo wangu yani. Yani siwezi kuzungumza vitu vyote, lakini mimi nisisitize tu niseme kwamba sisi vijana inatakiwa tujifunze sana kwenye maisha na tutambue kwamba changamoto unapokuwa na marafiki pia inatakiwa uangalie marafiki kwamba wa design gani, kwa sababu changamoto huwezi ukajua inatokea saa ngapi, dakika gani, muda gani, siku gani, huwezi kujua. Kwa hiyo tuangalie hata watu pia ambao tunatengeneza nao ukaribu nao kwenye maisha. Lakini pia tujifunze sana kupitia hizi simu ambazo tunatumia kwamba zinaweza zikawa zina hatari sana kwenye maisha yetu kama tukiwa tunazitumia vibaya, kwa sababu unapokuwa na mahusiano na mtu, vijana siku hizi tumebadilika, na sio vijana tu, Watanzania wengi wa kiume wa kike tumebadilika. Kwa hiyo yani katika pande zote mbili, kwa vijana wa kike, kwa vijana wa kiume, na sio kwa hao tu, mpaka watu wazima wengine. Yani unajua watu wazuri na wabaya wote wako kwenye jamii na wanaishi na jamii, na watu wazuri na wenyewe wanakaa kwenye jamii hiyo hiyo. Sasa kwenye swala la mahusiano, mapenzi, watu unaweza ukakuta mtu ana mahusiano na watu watatu, nane, wangapi, aidha wa kiume na wa kike naye hivyo hivyo. Kwa hiyo tuwatizame sana kwenye maisha yetu kupitia hizi simu kwamba unapokuwa na mtu basi wewe muamini tu, aidha mke wako au nani, muamini na yeye muoneshe uaminifu. Ndio maisha jinsi yalivyo. Kwa hiyo mimi niombe kwamba tujifunze sana, au tizama changamoto kama ya kwangu ambao mimi imenipata mimi, jiulize kama ikikupata wewe siku yoyote muda wote utafanya nini? Mimi kama machozi nishalia sana, kama kusikitika nishasikitika sana, nishamkufuru mpaka Mungu. Nikawa nasema Mungu mbona hanisaidii? Lakini Mungu huyo huyo na serikali yangu ya Jamhuri ya Muungano ndio wamenifanya mimi kuwa huru na maisha. Kwa hiyo sasa mimi nishukuru EFM Radio na Bwana Koi hapa pamoja na taasisi nzima ya EFM Radio ambayo inaongozwa na mkurugenzi mkuu ambaye ni Bwana Majizo. Na kitu kilichonifanya mimi nifike mbele yenu ndugu zangu wa Tanzania, Kwa sababu wao hawa EFM Radio wameweza kutambua kwamba kuna changamoto kwenye jamii ambazo zipo zinaweza zikagusa maisha ya watu, kwa sababu hiki kitu wao wamekianzisha ili pia kiwe fundisho kwa watu wengine, kwa sababu sisi ambao tunakuwa tunahadisia maisha yetu na nini, na wao ndo wamekianzisha hicho kitu. Vilio vyetu na Watanzania wenzetu wasikie, wafahamu kwamba kumbe wapo watu ambao wamepitia changamoto moja mbili tatu. Kwa hiyo kwenye maisha ukitaka wewe ukasema mimi sijawahi kuumwa, sijawahi nini, unaenda hata Muhimbili pale ukaone wagonjwa. Kama wewe unasema hujawahi uamini kama kuna kufa, pia nenda hata makaburini akatizame makaburi tu uone, je, walolala pale na wenyewe walikuwa kama mimi na wewe. Kwa hiyo kitu cha msingi sisi mimi ningeomba tujifunze kupitia, kama mimi ni kijana naeleza hapa, jina langu naitwa Tumaini Chiru Mabula, lakini pia naishukuru sana serikali yangu ya Jamhuri ya Muungano na kitu kilichonifanya nifike mbele yenu ndugu zangu wa Tanzania, kilio changu kikubwa mimi sasa hivi nimetoka sawa toka mwaka jana, na kama unavyojua ukikaa gerezani muda mrefu akili kidogo inakuwa haijatulia. Kwa hiyo sasa mimi nimefika mbele yenu kwa ajili ya kuomba support yenu pia ndugu zangu wa Tanzania, na naomba support yenu pia na ifike mbele ya Rais wa Jamhuri ya Muungano Mama Samia Suluhu Hassan, na makamu wa rais pia Philip Mpango, Dr. Philip Mpango. Kwa hiyo ningeomba changamoto zangu zifike pia mpaka kwenye uongozi wa kiserikali ili niweze kupata support, kwa sababu mimi sasa hivi sina, yani ndio kwanza naanza moja, sina hata chochote kwenye maisha yangu, yani ndio kwanza nimeanza moja, na akili timamu, najitambua, ni kijana, naweza kufanya kazi yoyote. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye anaweza akaona kwamba yeye anaweza akanisapoti, aidha akaniwezesha mtaji, kunisaidia, sio lazima unipe pesa. Unaweza ukaniambia bana, pikipiki hii hapo, fanya kazi hata kwa mkataba. Naweza nikajifunza pikipiki nikafanya kazi pia ili niendeshe maisha. Kwa hiyo pia jambo lingine nilikuwa naomba, kuna mtu mmoja ambaye nimezisikiliza sana habari zake, anaitwa Nabii Jodevi. Kwa hiyo ningeomba taarifa zangu pia zifike kwake, kwa sababu naamini yeye ni mtumishi wa Mungu na anaweza akanisapoti mimi kama kijana na mimi nikaanza maisha. Lakini kitu kikubwa mimi naomba kwa Watanzania wote ambao watasikiliza kipindi hiki cha Niazime Sikio, naamini kwamba EFM Radio ni watu ambao wao pia ni msaada mkubwa sana kwenye maisha yangu kwa sasa, kwa sababu sauti yangu itakuwa hewani kupitia wao pia. Umeona? Kwa hiyo ni sehemu moja na wao ni mchango wao huo, na wameweza kunisaidia kwa hicho kifike mbele yenu. Kwa hiyo mimi mfano kama mtu labda ukinihitaji au utaamua kunisaidia chochote, namba yangu ya simu ni 07 43 64 31 60 mwisho. Ni 07 43 64 31 60 ndio namba yangu hiyo. Kwa hiyo ndugu zangu, naombeni sana. Kwa hiyo mimi nahitaji support yenu ndugu zangu. Kama mtu ambao utaguswa na mimi maisha yangu, utaamua labda huna uwezo wa kunisaidia kikubwa, labda unitumie kwenye simu. Hii line mimi sijasajili kwa majina yangu, lakini kuna mtu ambaye alinisajilia tu hii line akaniambia, bana, na wewe ukiwa na simu ukiwa hewani ndio unaweza ukapata labda kazi. Kwa hiyo mtu yoyote yule utakayeona mimi labda nitakupa kazi yoyote mimi naweza kufanya, lakini kwa sababu mimi pia ni kijana ambaye sijasoma shule darasa hata moja, lakini Mungu amenipa baraka, najua mahesabu kama vile mtu aliosoma, ila kuandika tu na kusoma ndio changamoto ambayo niko nayo. Kwa hiyo naomba sana support yenu ndugu zangu wa Tanzania. Namba yangu hii ambayo ni 07 43 64 31 60. Ukituma labda chochote kile, ukiguswa, unaweza ukatuma kwa, inakuja jina Yusufu Abdalla Abdalla, ndio mtu ambaye kanisajilia. Lakini pia ukiwasiliana na mimi mwenyewe, kuna watu wengine najua siku hizi dunia imebadilika, wanaweza wakaona labda kwamba huyu ametaja namba, wakaanza labda kuwapigieni simu watu kuambia mimi ndio fulani.
Mimi jina langu ukinipigia mwenyewe nitakwambia naitwa Tumaini Chiru Mabula, na usajili wa laini hiyo ambayo naitumia mimi imesajiliwa kwa majina ya Yusufu Abdalla Abdalla. Kwa hiyo naombeni sana support yenu, na pia naombeni sana mtu yoyote kama atasikiliza redio hii EFM radio, kipindi cha Niazime Sikio, taarifa zangu zifike kwa Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri wa Muungano. Taarifa zangu pia zifike kwa Nabii Jodevi ambaye yeye naamini yeye ni mtu ambaye anasapoti sana watu wenye changamoto kwenye maisha, watu ambao wana shida zao kwenye maisha. Ni mtu ambaye Mungu inawezekana ametuletea Tanzania hii ni kama zawadi, na pia yeye ni balozi wa amani. Kwa hiyo naomba sana swala langu lifike kwake. Kwa hiyo ndugu zangu, nawashukuruni sana, asanteni sana. Popote pale basi utakaponiona nipokee kama Mtanzania mwenzako, usije ukasema labda mimi niliua mtu au nilifanyaje. Hapana, ila tu ni sehemu ya maisha, sehemu ya kujifunza kwenye maisha. Shukran sana na Mungu awabariki sana, asanteni sana, shukran sana Watanzania wenzangu, Mungu awabariki. Naombeni sana muwe na amani katika maisha yenu, asanteni sana.
Binadamu ni mapambo ya dunia, binadamu ni mapambo ya dunia. Masikini na tajiri kitu kimoja, masikini na tajiri kitu kimoja. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu, yote hayo ufalume upo kwa Mungu.
Mkoi TV.